Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumepotea bwana siku mbili tatu hizo, lakini bado tuko pamoja.
Ya, tupo pamoja, we are family kama together, kama together. Tupo pamoja, tunaletea taarifa kama kawaida. Tunajua tunapambana. Unajua sasa hivi ni wakati wa kampeni, watu hawajui. Unakuona sisi ni moja wa watu ambao tuko mle kwenye harakati zenu, ndio maana tunapotea nini, tunaandaa majimbo jamani.
Kwamba tunaandaa vinyang'anyiro.
Ya, tunaandaa ili watu tunajua bana, sasa hivi kuna ndugu zetu ambao wanagombea, kwa hiyo kidogo tuna boost, tunatembea nao vijijini, sasa unajikuta kupata ule muda wa kuanza tena kufanya kazi ni inakuwa tumebanana sana.
Lakini sasa hivi sidhani kama tumeshamalizana nao kabisa.
Maana unajua tunawaahidi sana, alafu inakuwa inatokea. Tuwaahidi kwamba weekend ambayo kuanzia Jumatatu ya wiki hii kwamba tutakuwa hewani mwanzo mwisho, lakini ndio hivyo tena, hapo katikati na kesho yake ikatokea bonge la dharura ambayo hatuwezi, halipingiki.
Halipingiki.
Ikabidi tulifanye kama inavyotakiwa. Sasa ndio hivyo bana, na sisi tupo katika ni moja wa watu ambao tupo kwenye kampeni za baadhi ya jamaa zetu. Ndio maana tunakuwa tunapotea. Lakini sasa hivi naamini hizi mizunguko, maana tumeshakabidhi kwa watu wengine tena haya mambo ya mchakato ya nini. Nadhani tutakuwa hewani mwanzo mwisho.
Kweli kabisa.
Yeah.
E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254. Nadhani watu wengi sana walimisi kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu kuhusiana na huyu mdada. By the way ni mdada ambaye kwa sasa hivi tunaona tena bwana amerudi bwana kule ambako watu wengi walihisi kwamba labda alikuwa anafanya tu kutafuta attention ya watu, alikuwa anafanya tu kutafuta kiki na nini, unajua zile. Lakini kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch bwana ameonekana kurudi kabisa katika ile hali ambayo pale awali alionekana kuionyesha. Ni kuhusiana na issue nzima ya misaada. Misaada kwa watoto na familia ambazo hazijiwezi. Watoto na familia duni ambazo unakuta kuna familia nyingine inahangaika hata kupata mlo tu wa siku. Haipati kabisa.
Kabisa.
Mlo tu wa siku.
Ya, nyingi sana.
Nakuta ni nyingi sana. Kwa hiyo familia nyingi maisha yao ni ya duni. Kwa hiyo Tanasha kwa kile kidogo ambacho kabarikiwa, Kajaliwa, unaona, so anajaribu kuritani kwenye society au kwenye community ambayo inamzunguka.
Kajaliwa.
So leo Tanasha bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram kaweza kupost video kama 4 hivi kwenye akaunti yake ya Instagram na kuambatanisha pia na ujumbe mrefu kweli kweli ambao tumeona ni bora tukusogezee mwanafamilia Together ili uweze kujua kwamba ni kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu ile ni kama vile funzo. Ni kama vile Tanasha anatoa inspiration fulani kwa watu kwamba jamani, tukifanya hivi itampendeza hata Mwenyezi Mungu. Kwa tuangalie hapo video ambazo zinaonyesha Tanasha akiwa kule Kenya, sehemu moja inaitwa Kibera, akitoa hizo misaada na nini na vitu kama vile. Tuangalie hapo video hizo.
So kama ambavyo umetoka kutazama hapo hivi, hizo ni video ambazo tunamuona kabisa mwanadada Tanasha akijaribu kutoa misaada tofauti tofauti kwa familia pamoja na watoto ambao hawajiwezi.
Yeah, unaona ameenda na kenta kabisa gari anatoa na hapa manini mangano manini. Kwa maana yake ni mdada fulani ambaye tunamuona.
Hili ni funzo
Ni funzo of course. Unajua Tanasha tukisema kwamba kiuchumi, Tanasha sio kwamba yuko vizuri sana kihivyo. Yaani sio watu kusema Tanasha ana pesa nyingi za kutoa msaada. Lakini tu ni basi kwa kile anachokipata sema na mimi nina balance kidogo na mimi hiki kidogo ninachokipata.
Kuna matajiri wengi unajua wafanye Wanazinda.
wengi sana, wengi sana. Wengi mno.
Lakini tunaona kina Diamond wanatoa, kina Harmonize, kina Alikiba wanajitoa, kina Zari the Boss Lady, kina Wema Sepetu nilimuona alikuwa naye anatoa sana. Hamisa Mobetto ndo bado sijaona, lakini huenda naga anafanya,
lakini hawaonyeshi kwenye kamera.
Unajua pia kuonesha hivi ni dhambi bwana.
Na kidini dini wakwambia sio vizuri mtu unapotoa msaada. Lakini
unakuwa kama unamzalilisha.
Lakini ndio hivyo, unajua hata wale watu wa media wamemwona Tanasha kashuka ni msanii mkubwa, wanachukua na ni labda waambie kwamba acheni, lakini wenyewe wale ni waandishi wa habari, wataka wajue, waandike kwenye magazeti Tanasha atoa misaada hivi na hivi, si unajua. Lakini ukuta yeye mwenyewe hapendi, umeona?
Lakini yeye mbona anapost?
Si ndio hapo sasa ishamfikia sasa na bwana anabidi naye aziposti watu wajue kwamba kinachoendelea ni nini, ametoa msaada amefanyeje, lakini yeye mwenyewe au ameshaandaa kurekodi sasa baadaye kufanya rekodi tukio zima.
Hizi alikuwa anarekodi mwenyewe Wewe. Tuseme eti zirekodiwa kwa bahati mbaya.
Unajua ila akatumiwa kibishi. Lakini ndio hivyo bana, kikubwa lakini bana hiyo Zambia kwamba eti kutoa msaada si anaonyesha kwa watu inakuwa sio ni vizuri, ila katoa msaada lakini kwa sababu kuna mtu alikuwa hana, unaona itakuwa sometimes unapiga picha kama kumbukumbu, si unajua zile kama nipige na unapiga picha na wale watu kama kumbukumbu hapa hivi na hivi vitu kama vile. Ndio hivyo, lakini sio kosa sana kutoa msaada na kuweka na kupiga picha.
Okay. So naona hapa hivi Tanasha akaja akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba watu wa Kibera leo mmeugusa sana moyo wangu. Watu wa Kibera leo mmeugusa sana moyo wangu. Akaendelea kwa kusema kwamba nimewaahidi nitarudi tena. Wacha tuendelee kukuza uelewa katika swala zima la kusaidia watoto pamoja na familia za Kibera ambao wanahangaika kila siku kupata mlo wao wa siku tu. Na leo kwa kweli nimejikuta naumia sana kihisia kwa sababu sikuweza kuwasaidia wote, lakini nimewaahidi nitarudi tena. Na kama wewe kweli unawiwa kusaidia watu hawa, basi fanya hivyo. Allah au Mwenyezi Mungu anakuona. Kibera ni moja kati ya biggest slum. Hizi manake slum ni zile vijumba vidogo vidogo ambazo unakuta kuna watu wenye maisha chini wako mle. Kwa hiyo ni miji yani ni miji ambazo zimetengwa, ziko nje ya mji.
Ni kama vile kijiji tuseme.
Yeah, unaona? So ni moja kati ya kambi, anasema kwamba ni moja kati ya kambi kubwa sana hapa East Africa ambayo ina watu zaidi ya milioni 1 ambao wanaishi maisha ya kimaskini sana. Akasema kwamba jamani, hebu tusaidieni watu ambao wanahitaji kwa ukubwa kadri tuwezavyo. Unaona eh? Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kukiandika leo kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya kuposti hizo video ambazo zinaonesha akitoa msaada. E bwana, wana maoni gani bwana kuhusiana na hiki kitu ambacho tumekusogezea asubuhi ya leo? Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.